Kupitia kitabu cha taarifa utekelezaji wa kazi ya mbunge wa jimbo la Longido Dr. Steven Kiruswa, ambaye ni naibu waziri wa madini, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ameeleza miradi iliyotekelezwa ndani ya miaka minne yenye thamani ya shilingi bilioni 196.1 na kuainisha ahadi ambazo bado hazijatekelezwa, ambapo pia ameahidi kuzifanyia kazi kwani muda bado unatosha. Akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Longido, Dr. Kiruswa amewashukuru viongozi wa CCM kwa ushirikiano wao pamoja na familia yake na wananchi wa Longido kwa ujumla wake kwa kumuunga mkono. Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Longido kwa miaka iliyopita, Mheshimiwa Michael Lekule Laizer amempongeza Dr. Kiruswa kwa utendaji kazi wake na kutokuwa na makundi kama viongozi wengine. Mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa CCM wilaya Longido, katika taarifa ya utekelezaji wa kazi ya mbunge kupitia ilani ya CCM katika jimbo la Longido 2020-2025, Lois Sabaya amewapongeza na kuwashukuru wananchi wa Longido na viunga vyake kwa kufanya uchaguzi bila vurugu, pamoja na kuagiza madiwani na wenye viti kuandaa mikutano ya hadhara kwenda kuwaonyesha wananchi miradi hiyo iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Naye mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya Longido ambaye ndiye mkuu wa wilaya ya Longido, Salim Kali, amewasihi wananchi kutunza miundombinu na kutangaza kiama kwa viongozi wa serikali za mitaa waliochaguliwa hivi karibuni kwa wale ambao watakula rushwa kwa kuuza ardhi ya wananchi. Ni taarifa ya utekelezaji wa kazi za mbunge kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM 2020-2025 chini ya mbunge Steven Kiruswa ambaye pia ni naibu waziri wa madini. Mkutano uliohudhuriwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya Longido yenye kauli mbiu inayosema tumeahidi na tumetekeleza. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Katika wilaya hii kwa hii miaka minne tu 2020 mpaka hapa tulipokuelekea mwaka kesho, ndiye ametupa miradi yote iliyotajwa kwenye sinema yenye thamani ya shilingi bilioni 196 na laki moja. Na hiyo sio pesa kidogo. Hivi mnajua bilioni 1 unahesabu laki ngapi ngapi mpaka ifike moja? Laki laki mpaka ifike laki 999, alafu ndio inaingia inakuwa bilioni. Ni fedha nyingi mno. Lakini pia kwa sababu ya mgongo wa mbunge mliye naye, mimi binafsi na marafiki zangu wa maendeleo na wengi nimewataja kwenye hii taarifa, tumechangia miradi midogo midogo kwa hii miaka yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 360. Sio hapa. Ile miaka yangu miwili ya kwanza nilichangia miradi yenye thamani ya milioni 610, safari hii nimefika bilioni. Mungu akipenda niendelee tena na laki, nataka kabla sijastaafu niwe ninaweza kuleta bilioni 2 ndani ya wilaya hii nikiwa mbunge wa jimbo. Yangu maanake nataka kumsupport Mama Samia kwamba rais aliyoko madarakani akifanya, wananchi wa Longido wanajulikana kwa kuchangia maendeleo, na mimi kama mbunge hamna mradi wa jamii hapa sichangia, na nitaendelea kuchangia kwa nguvu, na kuna nyingi ambayo haijatimia, lakini itatimia kwa sababu bado tuko madarakani. Ndio maana tunasema kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Taarifa hii imegawanyika katika sehemu zifuatazo ili kukusaidia tu uelewe kirahisi rahisi. Sehemu ya kwanza inatoa taarifa ya muhtasari. Kwanza ni utangulizi. Utangulizi huu sina haja ya kusoma tena, lakini nasema kwamba inatoa sehemu ya pili, muhtasari wa ahadi zilizotolewa na mbunge kwa kipindi cha utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 20 mpaka mwaka kesho 25. Kazi nyingi nimezitaja na zile ambazo hazijakamilika nitaendelea kwenda kukamilisha kwa sababu bado kuna muda. Pia inatoa muhtasari wa fedha zilizotumika kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kipindi hiki ambayo ndio hiyo bilioni 196 na laki tatu na sitini ambayo tumezitaja. Inatoa pia mchanganuo wa miradi katika kila kata, katika kila sekta na yote mtaona. Kwa hiyo zile jedwali zote ni kuhakikisha kwamba kila mradi mkubwa umefafanuliwa kwamba ni mradi upi, umetumia fedha kiasi gani, na ndio kazi ambayo pia tumefanya kupitia kitabu hiki. Lakini inaendelea kuelezea mpaka miradi ambayo tumetekeleza ndani ya chama. Na mimi natoaga inaitwaje ile sadaka ya kanisani? Inaitwa fungu la kumi, eh? Mimi fungu la kumi langu ziko mara mbili, mara tatu. Fungu la kwanza ni kwa Mungu kanisani ninaposali asilimia 10 ya kipato changu. Fungu la pili ni kwenye chama kilichonipa dhamana. Tangu niwe mbunge, mimi huwa natenga hiyo 10% yangu ndio inaendesha shughuli za ofisi kwa sababu haina mapato. Kwa hiyo kwa miaka yangu ikishaga mitano, milioni 30 inakuwa imeenda kama fungu la kumi la mbunge.
Lakini pia fungu lingine la 10 ni kwenye maendeleo ya jamii, kuchangia miradi, harambee, sherehe za mila, vijana waliokosa ada, wagonjwa. Kwa hiyo asilimia 30 ndio inabaki kwa ajili ya kusaidia familia ya Kiruswa. Hiyo ndio kazi ambayo niliapa Mungu anisaidie ili niweze kujitolea kikamilifu kufanya hii kazi. Sehemu inayofuata hii taarifa ni ile tu ya kuendelea kuwashukuru watu muhimu ambao ninatamani niwataje mwasikie kupitia taarifa hii. Na nitumie tu nafasi hii kwamba kuna wadau wengi sana wamechangia maendeleo ya wilaya hii na sijaweza kuwataja wote, lakini naona niwataje wachache kama tu wawakilishi wa wale wengi ambao sijawataja. Miongoni wa hayo yako mashirika ya kijamii. Nikitaja shirika pigieni makofi, maana yake kuna mkono umeingia katika maendeleo ambayo nimetekeleza kama mbunge wa Longido. Shirika la LASP la jamii, pigieni makofi. Miradi yote ya maji niliyotekeleza imepitia wadau na marafiki wa shirika hilo. Kuna shirika la Kilombero Safaris wamesaidia zaidi ya watoto 400 kusomesha pia na miradi mingine ya maendeleo, wapigieni makofi. Shirika lingine la kiwindaji la Manthiaki Safaris, wapigieni pia makofi, na niliwaita lakini hawakuja. Shirika la WWF wanaofanya kazi na Loken kuangalia masuala ya matumizi bora ya ardhi, pia wapigieni makofi, maana mkono wao huku pia tumeuona. Lakini pia liko shirika la PWC la kina mama limefanya mambo makubwa sana ndani ya wilaya hii, kina mama ni mashuhuda, pia wapigieni makofi. Kuna shirika la UCRT na wao kwenye mambo ya matumizi bora ya ardhi ni wadau wangu muhimu ambao siwezi kuwasahau, wapigieni makofi. Kuna shirika lingine mashirika ya kimadini pia yapo. Kwa mfano kuna Sendeu amekuja leo. Sendeu naye hajawahi kubaki nyuma katika kuchangia maendeleo ya Longido. Mpigieni makofi hapa jamani. Lakini kuna RGN, makofi kwa RGN. Wako shirika la kimataifa la miradi mikubwa inaitwa World Save International. Hili la Water Save International ndio walitupatia vifaa vyenye zaidi ya shilingi milioni 80 kwa ajili ya kituo cha huduma ya afya Ongolo, vikawa vingi vikaletwa wilayani, vikawa vingi vingine vikapelekwa mkoani. Wapigiaji, sekta ya afya, sekta ya miundombinu. Kwa hiyo unaweza ukaenda hapo ukajisomea. Lakini pia ile bilioni 1 na milioni 300 na laki 360 ya mbunge na marafiki zake imeelezwa katika jedwali lililoko katika ukurasa wa 25.
Kazi aliyofanya na Mama Samia bilioni 200 yetu Longido, na ni waziri wetu wa mkoa huu wa nchi hii, na ni mnyenyekevu. Sasa amejibu mbele yenu. Tunachosema sasa leo, chama chetu, madiwani mshuke, nendeni mkaandae kitu kilichotengenezwa kwenye kata zenu, na muende mfanye mikutano hii sasa kwa wananchi, useme tumefanya hiki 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 hiki, tumewaambia kule tulikopita kwenye kata, mkafanye hivi. Na kwa sasa muhakikishe mikutano inafanyika kwenye maeneo yale ambayo kuna miradi. Kama kuna sekondari hapa ya wasichana, diwani wa hapa na mwenyekiti wa hapa, nendeni mkafanye mkutano pale, muwaonyeshe wananchi kwamba kazi imefanyika hapa. Kama kuna kituo cha afya, muwapeleke watu kwenye mkutano pale kwenye kituo cha afya, wakaone kazi iliyofanyika pale. Hiyo mnaonaje hiyo maneno? Ajendoro ndio. Kama kuna maji muwapeleke wakafanye, wananchi wakaone wenyewe, waone kazi iliyotekelezwa. Isiwe tunazungumza kwa wanaona, lakini wengi hawajapita kuona. Wanasema serikali na serikali. Diwani, nenda peleka watu kwenye maeneo kazi iliyofanywa na Mama Samia na mbunge na wewe na kanseli yako. Waheshimiwa madiwani, sijui kama mko hapa leo, naomba mnyoshe mkono mlioko hapa. Hiyo inawezekana au haiwezekani? Na wenye viti waliochaguliwa sasa, mikutano fanyeni kwenye maeneo ya miradi iliyotekelezwa. Tumemaliza serikali za mitaa, hatua inayofuata sasa ni kujiandaa kuwachagua madiwani wetu na wabunge na rais wetu. Rais hakuna rais wawili. Au ninyi mnafikirije? Kuna rais anayetoka hapa Longido? Nchi hii kwa kazi iliyofanyika tunamchagua nani jamani? Kiasi bara Raila sema. Kile kitendo Malaika nani alichofanya Mama Samia juzi akala chakula nani wakati tulikuwepo juzi Ikulu. Kana yake na rais wa mali mshelo waona kitu yake. Wapi mlikaa na rais mkala nini sasa kutoka Longido, Ngorongo, Hiyo mmeonaga wapi tena? Lakini tena kaleta kusaidiana na Kiruswa bilioni 200. Hiyo kuna ubishi katika nafasi ya rais? Ipo hiyo, kuna nafasi hiyo, kuna ubishi? Wanaosema hakuna ubishi, hebu nione hapa. Isipokuwa yule mama peke yake yule. Ya mbunge mtaona. Lakini nimewaambia mama, mtapima. Na mimi niwaambie, Enkare Naibor, kila mahali nilipopita nilisema tunataka mkoa wetu utulie. Kule nilipopita nilisema mkoa ufanye nini? Tusiletee uchafu. Maandamano hayafanyiki Moshi, hawana nafasi. Lakini wanaoandamanisha watu wa Arusha wanatoka wapi? Kwa nini wachafue mkoa wa Arusha? Hiyo ni moja. Upinzani leo Moshi wamepitisha asilimia 98. Lakini wanakuja kuwaambia huku, ninyi msifanye. Kwa udiwani tuwaonyeshe hivi hivi kama tulivyofanya na kwa ujumbe tulivyofanya kwenye serikali za mitaa, tufanye hivyo hivyo, tuache uchafu wale wanaotusumbua. Ende mesubiri na miari haraka. Ondoa uchafu. Tunataka mkoa utulie. Tunataka Longido itulie, kila kata itulie. Na msiogope, semeni iwe chafu. Mnanielewa jamani? Unapinga. Haipigi chama cha upinzani, yani kupinga maji, kupinga shule, kupinga afya ndio upinzani. Natoka hiyo, natoka unayotaka hiyo kitu hiyo. Madiwani muondoke sasa, tuteremke. Tuungane na wenye viti, tuende kwa wananchi sasa. Tuonyeshe kazi tuliyofanya Mama Samia aliyofanya kwa kipindi hiki na huyu mbunge na wao wenyewe madiwani. Sijui kama tumeelewana hapo jamani. Lakini kule nilipopita niliwaambia uchafu watu watatuletea matatizo. Nilizungumza mambo ya ukoo ambao umeanza kuletwa kwenye mkoa wetu. Huko Arumeru, huko Meru, huko Ngorongoro, Longido hapa, watu kuna kata zinazochochea maneno ya ukoo. Kera Laisa, kera mama sita, kera Molelia, inatusaidia nini? Mimi mpaka sokoni yanafariki sijui ukoo wake. Ninajua kwamba ni waziri mkuu, mtekelezaji imeisha. Naomba niseme pia katika ziara zangu zile kata ambazo hazina ofisi tuliwekeana tarehe, na Longido huwa hamdanganyi, ninawaheshimu sana. Zile kata ambazo hazina ofisi kwa tarehe tulizokubaliana, hakikisheni ofisi za kata zinakuwepo. Hatuwezi kufanana na vyama vingine vinatembea barabarani vinasema tuna ofisi. Sisi lazima tuwe na ofisi, kwa sababu ndio mama. Tunaelewana jamani? Zile kata zote ambazo hazina ofisi tuliwekeana muda kuhakikisha imepita. Tutakapokuja awamu ya pili kwenye kata, tunaenda Ngorongoro kesho kutwa. Tukimaliza tunaanza kurudi kwenye kata zingine za kila wilaya ili tumalize wilaya yote. Naomba muhakikishe tumefanya hivyo.
Yuko vizuri na bado anatufaa leo na kesho, kwa muda wote bado anatufaa. Na wewe naomba kitu kimoja. Ayela jile. Hata tenekita mwisho kempindan. Hiyo ni msimamo. Uwe na msimamo. Kama unataka chama hiki kisimame, uwe na msimamo na usimamie ukweli. Mtu yeyote anayenyanyaswa, usimwogope mtu mwenye cheo kikubwa, mwenye pesa, wote wako chini yako katika mkoa huu, katika chama hiki. Najua watu, hakuna mtu anaweza kukuhonga. Najua mbunge wetu, hakuna mtu anaweza kumuhonga. Naomba tusimamie chama chetu, kisimame imara, ili jamii unaiongoza katika kipindi chako watambue baadaye Uwe na historia nzuri kwamba umefanya jambo katika nafasi yako uliyoko.
Sasa hayo yote tunataka tuungane na nyie kuhakikisha haya maendeleo, miradi hii ya TASAF, miradi ya elimu, miradi ya afya, kwenye barabara, hata mnapoona zinakuja fedha kwa ajili ya elimu bure, sisi tusimamie maendeleo, tusimamie miradi iko kule. Kazi ya mwenyekiti, tunatakiwa tumwite mwenyekiti wa mkoa aje hapa afurahi na sisi, aje atusalimie, sio kuja kutuagiza jambo kwa sababu anajua ilani alishatukabidhi. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maendeleo yanakamilika vizuri. Mwisho niwaombe sana wenyeviti wa vijiji, mmeanza kuapa kuanzia jana. Mkimaliza kuapa wote, tutakutana hapa, tutakaa siku mbili, tutajipanga vizuri. Swala la mwenyekiti kwenda kuuza ardhi ya wananchi, mimi ndio mkuu wa wilaya hapo, ndio kweli. Sitakubaliana na kiongozi yoyote, mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji anachukua madaraka, ardhi iko pale ya wananchi, tunataka kujenga shule, zahanati ama mradi wowote, yeye anakwenda pale anasaini, anauza. Marufuku kuanzia leo. Ardhi ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ardhi ni ya wananchi eneo lile. Tutapanga matumizi ya ardhi kadri tutakapokubaliana pale kwenye hilo eneo. Sio mtu kuamka tu anasema hapa nimeuza. Hapana. Ogopeni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ogopeni katiba ya Chama cha Mapinduzi katika ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nitakuwa mwaminifu kwa chama changu, kwa nchi yangu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko, rushwa ni adui wa haki. Tumekubaliana kwa pamoja, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Sasa leo wewe inakuwaje unafanya mambo ya ovyo? Hapana. Kumbukeni mkijua, na nimeshawaelekeza na nikawaambia, huko mlipo mimi nipo, hakuna mradi utakaokwama. Tutakwenda pamoja, vijana wangu wale wanaosimamia miradi ya maji, kwenye umeme, na ndio maana mnaona umeme upo mpaka kwenye mapori kule, kwa sababu kuna watu wako, na barabara tutazipitisha kule. Kama kuna mkandarasi anawazingua niambieni, nitakuja pale pale alipo ili tuweze kumaliza.